UJENZI ni sekta inayokuwa kwa kasi zaidi barani Afrika. Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao nchi nyingi barani humu zimeufanya kwa lengo la kuimarisha utoaji huduma kupitia miundombinu ya kisasa. Afrika Kusini ndiyo kinara kwa kuwa na majengo mengi marefu ikilinganishwa na nchi zingine za Afrika. Lakini Tanzania nayo haiko nyuma katika sekta hii, kwani moja ya majengo yake limo katika orodha hii kwa mujibu wa tovuti ya Construction Kenya. Namba 1 inashikiliwa na CarltonCentre. Jengo hili lipo jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Jengo hili limeshikilia nafasi ya kwanza tangu mwaka 1973. Sifa zinazolifanya jengo hili kuwa refu zaidi, urefu wake ni mita 223 na lina ghorofa 50. Ujenzi wake ulianza mwaka 1960 kisha kukamilika rasmi mwaka 1974, japokuwa lilianza kutumika mwaka 1971. Namba 2 ni jengo la Britam Tower. Britam Tower lililopo jijini Nairobi nchini Kenya linaweza kuwa ndilo jengo la pili kwa urefu barani Afrika. Lina urefu wa mita 195 huku likiwa na ghorofa 32 ambazo zinatumika kwa shughuli mbalimbali. Jengo hili lina urefu wa mita za mraba 32,516 na eneo lake la maegesho linaweza kuruhusu magari 1,000 kwa wakati mmoja. Jengo la tatu ni UAPTower. Hili linaelezwa kuwa ni jengo la tatu kwa urefu barani Afrika. Linapatikana jijini Nairobi huko Kenya na mmiliki wake ni kampuni ya UAP Old Marshall Group. Jengo hili lina urefu wa mita 163. Jengo hili lina jumla ya ghorofa 32. Jengo la nne ni Necom House. Hili ni jengo linalotumika kwa ajili ya mawasiliano ya nje nchini Nigeria. Linapatikana jijini Lagos na mbunifu wake ni kampuni ya Ghana ya Nixon Boris na kujengwa na kampuni ya Constantine Group ya Uingereza. Jengo hili lina jumla ya ghorofa 32 na lilikamilika mnamo mwaka 1979. Nafasi ya tano ni PspfTower. Hapa ndipo nyumbani sasa jijini Dar es Salaam. Jengo hili ambalo lina minara pacha lina urefu wa mita 153 huku likiwa na ghorofa 35. Linaweza kuwa ni la kisasa zaidi kutokana na namna lilivyojengwa, ambapo mradi huu ulianza mwaka 2013 na kukamilika mwaka 2014. Jengo hili limejengwa mahususi kwa ajili ya biashara, maduka, ofisi, kumbi za sinema, makazi na hoteli ya kifahari. Namba 7 na namba 8 inashikiliwa na majengo mawili kutoka Afrika Kusini ambayo ni Marble Tower lililopo Johannesburg na Piltdown ambalo lipo Durban. Jengo la Marble lina urefu wa futi 499 na limejengwa mwaka 1973. Wakati jengo la Piltdown ambalo limefunguliwa rasmi miaka 9 iliyopita likiwa na urefu wa futi 499 na ghorofa 31 na kulifanya kushikilia namba 8 kwa urefu barani Afrika. Namba 9 na namba 10 inashikiliwa na majengo ya Benki ya Akiba ya Afrika Kusini, yaani South African Reserve Bank Building na MetLife Center. Yote yanapatikana nchini Afrika Kusini. Majengo haya yanalifanya taifa hilo lililopo kwenye ukanda wa SADC kuwa na idadi kubwa ya majengo marefu ikilinganishwa na nchi nyingine barani Afrika. Majengo haya yanakamilisha orodha ya majengo marefu zaidi barani Afrika kwa mujibu wa tovuti ya Construction Kenya. Endelea kutufuatilia kwenye chaneli hii pamoja na mitandao yetu ya kijamii ya Habari Leo, Daily News na Sport Leo ili uweze kuhabarishwa na habari kede kede za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo.